Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi ndugu zangu, naomba radhi kidogo, sikuwa na sababu ya kumjibu huyu bwana kwa sababu fahamu na elimu yake ndogo kiasi ambacho naona kama ananipotezea muda sana, kwa sababu kiwango cha elimu alichokuwa nacho kidogo, wala hafahamu kile anachokisema. Ni chuki, tuna husda, yani kwa sababu ya kuchukia Uislamu, kumchukia Mwenyezi Mungu, kumchukia Bwana Mtume Muhammad, ndio anachukua maneno ya watu analopoka lopoka. Sikutaka kujibu kwa sababu sikuona faida ya kumjibu, kwa sababu naongea na mtu ambaye hata kuelewa haelewi yani anachokisema. Lakini kwa sababu hii klipu nimetumiwa na watu wengi sana, nikiacha kujibu baadhi ya marafiki zangu na Waislamu wengine wanaweza kuona kwamba ni sahihi wale ambao hawana chochote. Sasa naomba radhi, nitajibu hili lakini sitoshughulika naye tena huyu bwana, kwa sababu ni mtu aliyetumwa tu kwa ajili ya kuchafua chafua tu Uislamu. Na nataka niwaambie Waislamu, msiwe na wasiwasi na Uislamu wenu, msiwe wasiwasi na Mtume Muhammad, msiwe na wasiwasi na Qur'an, wala msiwe wasiwasi na Mwenyezi Mungu. Maswali yao yote wanayopotosha, wanayoyasema, wakatukana, wakafanyaje, msiwajibu chochote, nileteeni mimi, nitayasawazisha na yatakaa sawa. Na tembeeni kifua kipana, wala msiogope. Tembeeni kifua kipana kwamba mna dini ya kweli. Na swali lolote utakaloliona labda huliwezi, basi lilete kwangu na nitakupa majawabu kwa uwezo wa Mungu, na Uislamu utaimarika vizuri, wala msio na wasiwasi. Hawa watu wanaotokea mitandaoni wanatukana, wanafanyaje, wasikupeni shida. Nileshieni mimi, nirushieni mimi, na mimi mtumwa wenu niliyojitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitapambana usiku na mchana na nitawaelekeza katika njia iliyo sawa, wala imani zenu zisitingishike. Mna dini ya kweli, mna Mungu wa kweli na mna mtume wa kweli. Haya mambo mengine yanayotokea ni kwa ajili ya chuki za watu kuchukia Uislamu. Lakini ukiwauliza kwa nini mnauchukia Uislamu, hawana sababu ya kuchukia Uislamu. Ukiwauliza kwa nini mnamchukia Muhammad, hawana sababu, isipokuwa ni chuki ambazo zipo katika nafsi yao. Wamelishwa chuki hizo na wazungu, wamezipokea, wanakuja kututukana. Huyu bwana ametoa 478 Qur'ani
Waislamu, bado nina maswali na nyinyi, manake hii dini yenyu nilipojua ni propaganda za Muhammad nikawahama, na ndio inawauma. Sasa mimi nashangaa huyu Allah wenyu mara anaomba nusra. Huyu Allah yenyu ni mbaya, kwa sababu hakuna Mungu ambaye kwamba anapenda mabaya apate binadamu. Huyu Allah wenyu ukisoma Qur'ani 4:78 inasema maovu yanatoka kwa Allah. Sasa huyu vipi maovu yanazotoka kwa Mungu? Ndio nasema mimi huyu sio Mungu, kwa sababu Mungu haizileta maovu duniani. Ati maovu yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa huyo Allah wenyu. Sasa huyo ni Mungu? Huyo sio Mungu jamani. Waislamu tokeni huko, batizweni, kubalini ubatizo wa Yesu. Manake hata Muhammad kaburini anangoja Yesu arudi kama hamhukumu. Manake Muhammad ni Masihi Dajjal, yeye ndio mpinga Kristo. Sasa tukishapata mpinga Kristo ni Muhammad, manake hakuna nabii yote duniani ashaisema Mungu ana mwana, ashaisema Yesu si mwana wa Mungu, isipokuwa huyu Muhammad wenyu. Kwa hivyo yeye ndio mpinga Kristo. Mtuambie.
akionyesha kwamba Mungu wa Waislamu anapenda maovu, Mungu wa Waislamu ameshusha maovu, Mungu wa Waislamu ametengeneza maovu. Aya yenyewe haisemi hivyo maskini, lakini kwa sababu todo anachuki, anajisemea tu ovyo ovyo. Naomba radhi, sitorudia tena kuzungumza naye, lakini naomba niwaridhishe Waislamu na wale marafiki zangu walionitumia, ili mradi waone kwamba nimefanya kile kitu ambacho wao wanachokihitaji. 478 Qur'an. Yeye amesema 478 Qur'an. Kwanza 478 haisemi hivyo alivyotafsiri yeye. Popote mlipo mauti yatakufikieni, hiyo ndiyo 478. Haisemi hivyo alivyosema yeye, lakini kusudio lake ni aya 479. Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, jema lililokufukia limetoka na Mwenyezi Mungu na uovu uliokusibu unatokana nafsini mwako. Maneno haya yeye ndo anasema Mungu kateremsha uovu, Hata tafsiri yenyewe haijui maskini ya Mungu. Hakuna mahala hapa Mungu katelemsha uovu, hakuna mahala hapa Mungu katelemsha ubaya. Mungu anasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umetenda hayo mpaka yakakukuta, nasi tumekupeleka hata kwa watu ni mtume na shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hakuna kwamba Mungu katelemsha uovu katika aya hii, wala hakuna Mungu katelemsha ubaya katika aya hii. Lakini naomba mimi nimfundishe kwa mujibu wa kitabu chake kwamba samaki anawiva vizuri akikaangwa na kitabu chake. Nikufundishe sasa anayeteremsha ubaya ni nani? Tusome kitabu cha Torati 30 mstari wa 15. Naomba tusome kitabu cha Taurati 30 mstari wa 15. 30:15 kitabu cha Taurati, naomba tukisome ili tumfundishe huyu jamaa asimi namwita hajui chochote. 30:15 Kumbukumbu ya Taurati 30:15, ngoja niiangalie ili nimfundishe. Mungu anasema angalia, anasema katika Biblia angalia, ni 30:15, angalia nimekuwekea leo mbele yako. Mungu anasema nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Mungu kaeka uzima na mema, kisha akaeka na mauti na mabaya, akaeka na mauti na mabaya. Shika neno 30:15 Kumbukumbu la Taurati. Mungu katika Biblia akaeka mauti na mabaya, mauti na mabaya. Na kufundisha tu, vitu vyote tunavyoviona katika dunia vimeumbwa na Mungu. Ubaya, uovu, kila kitu Mungu kaumba. Hakuna kitu ambacho kipo katika dunia hakijaumbwa na Mungu. Ina maana kutakuwa na Mungu mwingine basi aliyeumba. Si kweli? Lakini nikufundishe tena katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 7. Twende kitabu cha Isaya 45 mstari wa 7. Naomba nisome 45 Isaya mstari wa 7. Naomba nisome ili uone kile ambacho kinachokusudiwa. Mungu anasema mimi naiumba nuru. Mungu anasema mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Khalaqa, kuumba. Neno huluku ukija nyuma ya Biblia manake ni kuumba, na kulihuluku giza manake na kuumba giza. Mimi nafanya suluhu. Mungu anasema yeye anafanya suluhu na kuhuluku ubaya, na kuumba ubaya, na kuumba ubaya. Tena anasema mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote. Yote hayo Mungu anasema yeye ndo anatenda kwa mujibu wa Biblia. Lakini nikumalizie ni kitabu cha Waombolezo 33 mstari Waombolezo 3:37. Naomba tusome Maombolezo 3:37. Sitaongea na wewe tena kwa sababu hujui, sema marafiki zangu tu wamenitumia hii clip mara kwa mara, nikaona bora nilifafanue kidogo, lakini sitoweza kukujibu tena kwa sababu hujui chochote. 3:37 Maombolezo anasema ni nani asemaye neno nalo likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Sikiliza kipengele kigumu. Ni nani afanyaye neno likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza? Kwa Kiswahili tunasema huwezi kufanya neno lolote likafanyika ikiwa Bwana hakuliagiza. Hawezi kufanyika hilo jambo. Je, katika kinywa chake aliye juu? Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Hayatoki maovu na mema. Wanaita hiyo kukanusha kitu kwa kukataa, maanake ni kukubali. Nafi nafiu ithbatin. Kukanusha kitu kwa kukataa maanake ni kukubali. Je, kinywa chake aliye juu hayatoki mema na maovu? Ala, yanatoka, maanake hivyo sasa. Kwa hiyo nimeamua kukujibu tu kwa sababu ya ujinga wako, lakini sikutarajia kujibu. Waislamu ni waombe jambo ambalo kwa ambao Mungu atawawezesha. Hii elimu ni kubwa sana, na kila tunapokwenda tunazidi kupungua na kuelekea makaburini. Sasa isifike mahala tukaja tukayaacha maisha ya duniani tukaenda kaburini, hatujatengeneza watu Ambao watakuja kurithi kazi. Natamani sana kutengeneza watu warithi kazi, lakini changamoto ilikuwepo ni mahala pa kufundishia, ni mahala pa kuwekeza. Yani tungepata mahala ambapo tukajenga vibanda viwili vitatu, mahala papo sehemu ipo, ila tunataka mtu ajitokeze ainue hata vyumba vitatu vile vya madrasa ili tuanze kuiwekeza hii elimu. Mimi nimejitolea nafsi yangu, nitaifundisha mpaka naingia kaburini, lakini nataka mtu ajitokeze tu, Sheikh Shafi, ni wapi takupeleka uende ukapatengeneze, alafu tunyanyulie vyumba viwili tu au vitatu, tutengeneze mazingira ya kuirithisha elimu hii ya hoja, kwa sababu umri unaenda, muda unaenda, ipo siku na sisi tutakwenda kaburini, lakini tuwe tumerithisha watu ili kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kusubscribe hapo juu, tutafute kwa namba zinazopita. Naitwa Sheikh Shafi Shomari Pango au SSP. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.